Inazaliwa? Tuambizane tu ukweli hapa. Nani amezaa eneo? Lakini mifugo inazaliana na sisi watu tunazaliana. Kwa hiyo sasa tunachotakiwa kufanya wafugaji na wakulima, kwanza tuelewe ukweli kwamba ardhi haiongezeki. Nchi yetu mipaka yake ni ile ile toka ilipowekwa na wakoloni wakati ule, haitaongezeka tena. Kwa ardhi haiongezeki. Tunasikilizana wakulima na wafugaji? Kwa kama unataka kupanua shamba inabidi ununue ardhi. Kama wewe ni mkulima, ununue ardhi kwa mtu ambaye halimi. Kama wote mnalima, hakuna kupanua shamba. Utapanua kutoka wapi? Maana na mwenzako analima na hataki kukuuzia. Kwa ninachotaka tuelewe wafugaji na wakulima leo ni kwamba ardhi haitaongezeka. Piga ua, piga garagaza, ardhi ni ile ile ya Watanzania. Cha kufanya ni sisi kuwa na akili, ni sisi kutumia akili alizotupa Mungu kwamba sasa wewe shamba kwa vile hauongezeki, nitatafuta namna ya kunizalishia zaidi. Tunaelewana jamani? Wafugaji, kuna walioanza kupanda malisho huku. Nawauliza nyinyi wafugaji, mlishaanza kupanda malisho huku? Hakuna. Sasa ng'ombe wakiongezeka mtawalisha nini? Mashamba ya watu? Haya ni maswali mnayopaswa kuanza kujiuliza kama mlikuwa hamjiulizi.
Na wahamasisha ndugu wafugaji kwamba serikali ya awamu ya sita imekwisha kutangaza bei elekezi ya chanjo ili kwamba wafugaji wetu waweze kuzimudu. Kwa mfano, chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya mbuzi haizidi shilingi 500 kwa mbuzi mmoja, na chanjo dhidi ya homa ya mapafu ya ng'ombe haizidi shilingi 600 kwa ng'ombe mmoja. Kumbe ukichanja kwa shilingi 600 una uhakika wa ng'ombe wako kutokuugua ugonjwa ambao unaweza ukampelekea kwenye kifo. Ng'ombe wa thamani ya shilingi 500 unashindwa kumchanja kwa shilingi 600, unajikuta yule ng'ombe anakufa. Kwa upande wa mkoa wa Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa, tuna kituo chetu kiko pale Sumbawanga na chanjo zinaletwa mpaka pale. Kwa hiyo sasa ni wajibu sasa wa kuona namna gani serikali za wilaya husika kufanya mipango namna ya kuchukua zile chanjo pale kulingana na idadi ya wafugaji au idadi ya mifugo tulionayo na kuja kuendesha zoezi la chanjo. Na kila mwaka kuna kalenda maalum ya kuhakikisha kwamba mifugo wanachanjwa. Kwa mfano, sasa hivi tuko mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 ni msimu wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya ng'ombe na dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya mbuzi.
Katika wilaya Mlele tumetenga eneo lenye ukubwa wa hekta 4,000 na wilaya yetu ya Mlele ina kata sita. Kila kata tumeitengea kitalu ambacho kina ukubwa wa hekta 5,000. Wafugaji hawa watakapounda vikundi wataingiza mifugo kwenye vitalu hivyo sita. Lakini katika hilo hilo eneo la hekta 4,000 tumetenga vitalu viwili vyenye ukubwa wa zaidi ya hekta 1,000. Hivyo vitakuwa ni vitalu kwa ajili ya wafugaji watakaotoka nje ya wilaya Mlele ambao wana changamoto ya maeneo ya malisho. Na hii itatusaidia kwa kuwa pia serikali yetu itaongeza mapato, hivyo tumetenga kama vitalu vya uwekezaji. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa mara nyingine kwa namna ambavyo umetusaidia, lakini kuna changamoto moja Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba nielezee, walielezea katika hilo eneo kwamba halifai na halina nyasi za kuridhisha na changamoto ya upatikanaji wa maji.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri, kama wafugaji ambavyo wameeleza, maeneo yetu mengi hayana nyasi za kutosha. Kama mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo tulianzisha mchakato wa kutoa elimu ya upandaji wa malisho, na mpaka sasa hizi tulishafanya mashamba darasa matano ya kuhamasisha upandaji wa malisho katika maeneo tunayotenga. Lakini pili ni kushukuru kwa nafasi ya pekee mkoa kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuandikia barua kukuomba tusaidiwe uchimbaji wa malambo katika maeneo mawili, eneo la Msaginya pamoja na eneo la Inyonga. Kwa hiyo tukushukuru kwamba uliridhia na maafisa wa wizara tumewasiliana nao na tayari wameshapitisha kwenye mchakato, tukianza na eneo la Msaginya ambapo lambo hilo litagharimu zaidi ya milioni 400.